Yes, bana, Total War Point of No Return imeweza kumalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa muda mfupi tu uliopita, na ni Simba Sports Club mabingwa wa nchi ambao wameibuka kidedea katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa ushindi wa bao 1-0. Furaha, vifijo na nderemo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii sehemu mbalimbali za nchi, kwenye vibanda umiza kila kona, lakini pia updates nyingi sana zimeweza kujiri katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Bao pekee la Simba limefungwa na Luis Jose Miquissone, bonge la goli tunaweza kuliita hivyo. Credits tunaweza kumpa Luis Jose Miquissone kwa goli ambalo hakuna ambaye alidhani kama pale Luis anaweza kupiga. Hem, tulitizame goli lenyewe, tusiwe tunaongea tu maneno ili hali mambo yapo hadharani. Tazama goli la Luis Jose Miquissone, alafu baadaye nitakupa comments uniambie goli hili unalipa nyota ngapi katika nyota 10 za mchezo wa leo, Simba Sports Club wakiwaalika Al Ahly. Kisha tunakuja kusikiliza alichokisema Haji Manara baada ya mchezo kumalizika, alafu tuuchambue mchezo kiasi chake na kisha nikuachie uwanda wa kutoa comment kuhusiana na mchezo mzima ambao umemalizika. Lakini kwanza ni goli la Luis Jose Miquissone katika kipindi cha kwanza. Yes, na hilo ndio bao pekee lililofungwa katika mchezo wa leo ligi ya mabingwa barani Afrika, Luis Jose Miquissone akiipatia Simba ushindi na alama tatu muhimu katika ile hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni goli la hadhi ya kimataifa tunaweza kuliita hivyo, mara baada ya kudashi vile. Pasi ya kwanza alikuwa acheze 1-2 na Chama Clatous ikakataa, lakini wakati mabeki wa Al Ahly wanazubaa, hakuna aliyedhani kwamba Luis anaweza akaachia shuti la design ile katika eneo ambalo alikuwepo na akaweza kupiga. Na huyu ndo faida ya Luis Jose Miquissone kuwa anatumia miguu yote miwili. Pale mtu ambaye amezoea sana mguu wa kushoto kama alivyo mtu mwingine asingeweza kuweza kupiga mpira ule kwa mguu wa kulia na ukaenda kwa nguvu ile ambayo mpira umeweza kwenda. Full time katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba Sports Club 1, Al Ahly kutokea pale nchini Misri hawajapata bao, kitu ambacho kimeonekana katika mchezo. Al Ahly wameregister shot moja on target katika dakika 90, wamepiga shot moja on target ambayo ilikuwa dakika za mwishoni hivi. Kazi nzuri aliyofanya Aishi Manula, pengine ile ilikuwa ni shuti la hatari zaidi kupigwa na Al Ahly katika mchezo tangu dakika ya kwanza mpaka dakika zile za 86 na kuendelea huko. So far ikawa malizika kwa staili hiyo, Simba kuweza kuibuka na ushindi. Tumsikie ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara, yeye ndo mastermind wa kutengeneza zile hashtag za mitandaoni, kutengeneza kauli mbiu ambazo Simba wanaenda nazo kwenye kila mchezo, na kauli mbiu ya pili katika msimu huu imefana kwa kuweza kuibuka na ushindi katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Baada ya mchezo kumalizika, Manara ameweza kuandika shukran muumba wetu na asanteni wachezaji na benchi la ufundi, hongereni washabiki wetu, always nawaambia nyie ndiyo nyota wetu na leo mmeionyesha Afrika. Hivyo machozi ya furaha yananitoka kwa kazi kubwa ya leo. Hakika Mungu ukiombwa husikia, hasa kwa wale wenye jitihada. Akaambatanisha hashtag pamoja na ile scoreboard ambayo imemalizika kwa Simba kuweza kuibuka na ushindi huo mwembamba wa bao 1-0 katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na kufanya Simba sasa rasmi aelekee kileleni katika msimamo ule wa ligi.
Ya mabingwa barani Afrika kundi A akiwa ameregister alama 6 kibindoni, alafu akifuatiwa na Al Ahly ambaye yeye amepoteza mchezo wake huo. Sasa Simba atakuwa rasmi anaongoza ligi kwa matokeo anaongoza kundi kwa matokeo yoyote ambayo yatajiri kwenye michezo ya hivi leo. Kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe wa Manara akiweza kuwashukuru mashabiki wengi ambao wamejitokeza, na hamasa imekuwa kubwa mitaani, watu wakihamasishana ile total war point of no return iweze kukamilika. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi, na kitu ambacho hata mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu alikizungumza asubuhi ni kwamba anahitaji mashabiki wajitokeze kwa wingi, lakini wasijitokeze tu bali waihanikize timu, washangilie timu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na tumeona hicho kitu, mashabiki wamejitahidi sana kushangilia kuanzia mwanzo wa mchezo, lakini pia mpaka kuelekea mwisho mashabiki wameshangilia sana na kuweza kuwapa energy wachezaji ya kuweza kucheza. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yalivyo. Ujumbe huo kutoka kwa Haji Sunday Manara mara baada ya ushindi wa bao 1-0 mbele ya klabu ya soka ya Al Ahly. Didi Gomes da Rosa, kampeni yake katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika inaendelea vizuri, na katika vituo viwili ambavyo amevitembelea ameweza kupata alama 6 muhimu, kitu ambacho kinaonyesha improvement kubwa kwa upande wa Simba kwenye eneo la kucheza kwenye mechi hizi za kimataifa. Amecheza vizuri sana mechi ya ugenini akapata matokeo, amekuja amecheza vizuri mechi ya nyumbani na ameweza kupata matokeo convincingly, amewafunga Al Ahly, hakuna mtu mwenye doubt, na ameangalia mchezo kwa kusema kwamba Simba wamepata matokeo kwa kubahatisha, la, wamecheza vizuri, hata possession wameongoza zile shots on target na off target. Al Ahly kama nilivyokudokeza amepiga shot moja tu on target katika dakika 90 ambazo ameweza kucheza. Kwa hiyo discipline kubwa ya Simba kwenye eneo la marking, yani ulinzi, limekuwa ni eneo ambalo limeimprove sana chini ya mwalimu Didi Gomes da Rosa, kwa sababu unaona Al Ahly walikuwa wanakosa mianya ya kupiga penetration passes, lakini pia Al Ahly walikuwa wanakosa mianya ya kupiga long balls, na ndio maana tukashuhudia mapema tu kipindi cha pili Walter Bwalya akaweza kutolewa kwa sababu yule ni strength ya mwalimu Al Ahly Pitso Mosimane katika kupiga zile long balls, na amekuwa na uwezo mkubwa wa kuwin ile mipira ya juu kwa kucheza kichwa, lakini baada ya plan hiyo kuonekana imefeli, basi mwalimu akaweza kumtoa. Kwa hiyo tunazungumzia ubora wa aina ya ukabaji ya mwalimu Didi Gomes da Rosa na kufanya marking ya hali ya juu kwa kikosi chake cha klabu ya soka ya Simba ambao walikuwa wanamenyana na Al Ahly, timu bora barani Afrika, timu ambayo sio mabingwa tu watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ni washindi watatu wa michuano ya klabu bingwa ya dunia ambayo imefanyika kule Qatar mwaka huu. Kwa hiyo sio timu ya profile ndogo, na Simba wamejizolea umaarufu mkubwa. Simba wataendelea kujizolea credit kubwa kwenye anga hizi za kimataifa, kwa sababu leo dunia ilikuwa inatazama Dar es Salaam, nini ambacho kitajiri, na kitu ambacho kimetokea basi kinaenda kumpa Simba credit kubwa, na hatufahamu nani tena kwenye kundi hili ataweza kumfunga Al Ahly na kitu gani ambacho kitatokea katika michezo inayokuja, kwa sababu mchezo wake wa kwanza alishinda mbele ya El Merreikh, lakini ulikuwa ni mchezo wake wa nyumbani, lakini michezo uliofuata ndio ukapoteza na Simba. Sasa atarejea nyumbani kukabiliana tena na klabu ya soka ya AS Vita kabla ya kusafiri na kuelekea kule nchini Kongo ambapo tena ataumana na AS Vita Club. Kwa hiyo ni credit kubwa sana kwa mwalimu Didi Gomes da Rosa kwa kuweza kupata ushindi katika mchezo huo dhidi ya klabu ya soka ya Al Ahly. Lakini kwengineko kule nchini Sudan, El Merreikh kakubali kipigo cha mabao 4-1 kutokea katika klabu ya soka ya AS Vita, na ulikuwa ni mchezo ambao unachezwa sambamba na huu wa Simba dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo El Merreikh anaonekana kutota akiwa nyumbani kwa kipigo cha mabao hayo 4-1, wakati mchezo wa kwanza yeye akila kipigo cha mabao 3-0 nyumbani kwa klabu ya soka ya Al Ahly. Sasa amerudi nyumbani kwake, uwanja wake wa nyumbani, amekula tena kipigo cha mabao 4-1. Kwa hiyo kwenye goal difference El Merreikh atashika mkia akiwa na idadi ya mabao 6 ya kufungwa, akitoka kufungwa mabao 3 katika uwanja wa ugenini dhidi ya Al Ahly, lakini akiruhusu mabao 4 leo, lakini amefunga bao moja. Kwa hiyo ukijumlisha inakuwa 7, ukitoa moja inabaki 6. Lakini kwenye msimamo kama itavyoonekana ni Simba ataongoza akiwa na alama 6, of course anayemfuatia atakuwa Al Ahly na AS Vita ambao wote wana pointi 3, lakini kwenye goal difference Al Ahly yeye ana goal difference ya 2 kwa sababu mchezo wa kwanza alishinda mabao 3-0, mchezo huu ameweza kuruhusu kufungwa bao 1-0, kwa hiyo atakuwa na goal difference ya 2. Wakati AS Vita mchezo wa kwanza alifungwa na Simba bao 1-0, mchezo huu ameshinda 4-1. Kwa hiyo ukitoa hapo leo anakuwa na goal difference ya 3, na ukitoa lile moja la Simba alofungwa anabakia na goal difference ya 2. Kwa hiyo Simba ataongoza, anafuatia Al Ahly, anakuja AS Vita, El Merreikh anashika mkia. Nipe comment yako, unazungumziaje mchezo wa leo?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.